Wa siasa, mjadala wa nyongeza ya mishahara kwa wabunge uliopitishwa wiki iliyopita bungeni umetifua kivumbi, huku baadhi ya wanasiasa wakishtumu hatua hiyo. Huyu hapa Mohamed Mahamud na taarifa zaidi.
Huku viongozi wakijinadi kote nchini, mjadala wa mishahara ya wabunge uliendelezwa huku Martha Karua kati ya wagombezi wengine wakipinga vikali hatua hiyo.
Katiba inasema hatuwezi tukajiongeza. Wale wanaweza kuangalia mishahara na marupurupu yetu ni ile kamati inaitwa Salaries and Remuneration Commission.
Why do they think that they are the only Kenyans who need money? Why do they think that this country, where you have so many parts of this country with a lot of poverty, and even people who are not eating food at all, and our leaders' example is just to take more and to take more out of what we don't have?
Waziri Mkuu na mgombezi wa urais Raila Odinga alinadi siasa za mabadiliko huko Samburu Maralal kwa kusema atawachagua viongozi walio na nia ya maendeleo nchini iwapo atachaguliwa kuwa rais.
Kwa hivyo usiseme ya kwamba Raila hajatimiza ahadi yake. Raila hangeweza kutimiza ile ahadi, manake hajashika hatamu vile alikuwa ameahidia nyinyi.
Naye mgombezi wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha URP William Ruto, katika kampeni za kuendeleza umaarufu wake huko Sotik, alisema kuwa ataendelea kuunga mkono wanasiasa wengine na kuwakaribisha wanaopania kujiunga nao kuwa na muungano thabiti katika uchaguzi mkuu ujao.
Sisi kama URP, we are interested in a coalition of ideas on how to take this country to the level that all Kenyans desire. And that is why we must talk to our friends, we must talk to our competitors, we must talk to all Kenyans.
Naibu Waziri Mkuu Musalia Mudavadi anaendelea kuunga mkono msimamo wake wa kutaka kesi zinazowakabili viongozi walioshtakiwa na mahakama ya jinai huko Hague kurejeshwa humu nchini.
If you go to the Hansard, I will be vindicated that I voted for a local process, that these processes should be conducted here. And that is exactly the position I was stating.
Mudavadi alikuwa katika ziara yake mkoani Pwani. Mohamed Mahamud, KTN Jumapili.